Sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Peke Yangu. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Nambari zake ni 0769 51 0060. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo nilikuwa sielewi kabisa mke wangu alikuwa na mpango wa kuondoka na kuniachia mtoto peke yangu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9. Ni kweli kabisa. Siku moja mke wangu alijiandaa kusudi atoroke na Paulo wake ili waende wanapojua wenyewe. Na mke wangu Elvira alikuwa ni mjanja sana, maana alijiandaa siku ambayo alijua mimi niko busy mtaani, niko natafuta pesa. Kweli aliandaa nguo zake kwenye begi na kisha kaoga. Sasa wakati akiwa anatoka nje, mtoto alianza kulia. Mke wangu huruma ikamshika sana maskini, maana katoto ketu kalikuwa bado ni kadogo. Alikuwa anatamani sana kubaki, lakini upendo wake mwingi katika moyo wake ulikuwa ni kwa Paulo. Ndipo sasa mke wangu alichukua karatasi na kalamu na kisha akaandika ujumbe kusudi mimi nikija ni ukute. Ujumbe ulikuwa unasomeka: Bienda mume wangu, najua tulipendana sana kipindi chote hiki mpaka nikakuamini na kuamua nikuzalie mtoto, lakini maisha yamenishinda. Nimeamua kuondoka na kisha kukuachia mtoto wako. Sehemu ninayokwenda mimi mwenyewe sijui, lakini nakutakia maisha mema na yenye mafanikio pia. Mke wangu alipomaliza kuandika ile barua, akaikunja na kumlaza mtoto kitandani, kisha akaweka ile barua juu ya tumbo la mtoto ili nikifika nipate kuisoma kwa urahisi. Mke wangu alipomaliza akafunga mlango na kufuri, kisha akaenda kwa Paulo na wakasafiri sehemu ambayo nilikuwa sifahamu kabisa. Mtoto alibaki mle ndani akiwa hajala kitu chochote tangu asubuhi. Alilia sana mtoto wangu mle ndani mpaka majirani wakatamani sana kubomoa mlango kusudi wampatie mtoto chakula. Sasa mimi nilipokuwa narudi kutoka kazini, nikaona watu wengi sana wamekaa karibu na mlangoni wakiwa wananisema vibaya. Yaani familia ya kipuuzi kabisa hii. Yaani wanaondoka wote na kumwacha mtoto mdogo ndani akiwa na njaa na analia kiasi hiki. Da. Ikabidi na mimi niwaulize, jamani, mbona mmenuna alafu wote mpo mlangoni kwangu, kuna kitu gani? Pia wewe na mke wako mmefanya kosa sana nyie. Yaani tangia asubuhi mmefunga mlango na mtoto wenu yuko ndani. Mtoto hajala chakula siku nzima, analia tu. Hivyo mnataka afya ama? Nikabidi sasa ni wajibu. Kwani mke wangu jamani uko wapi? Mke wako tangu asubuhi hayupo. Hata wewe pia tangu asubuhi haujawepo. Lakini mtoto mmemfungia ndani tu mwenyewe. Nilibomoa kufuli na kisha kuingia ndani haraka. Nikakuta mtoto wangu amelia mpaka macho yalikuwa mekundu. Alikuwa amejikojolea na kujisaidia pale pale bila kubadilishwa nguo. Nilitoa machozi sana siku ile. Wakati naangalia kitandani ndipo nikakuta ule ujumbe wa mke wangu akiwa ameondoka na kuniachia mtoto. Na ameondoka sehemu asiyokuwa naijua. Nilihisi kuchanganyikiwa kusema ukweli. Majirani wakazungumza. Bienda, tatizo ni kitu gani? Nilijibu huku nikiwa nalia siku ile. Ndugu zangu, naomba msome hii barua. Walisoma ile barua kisha ikawaumiza sana mpaka wakanionea huruma. Kila mtu akaanza kusema yake tu. Biana, huyo mwanamke ni chizi kweli kweli huyo. Biana amemwacha mtoto aliyemzaa mwenyewe. Si bora sasa angetoroka hata na mtoto. Wengine walikuwa wanazungumza pia. Da. Yaani wanawake wengine ni mikosi kabisa hawa. Ukiwa nao mambo yako yote lazima yakwame tu. Waliongea sana mambo mengi pale. Lakini mimi nilikuwa nimehisi kuchanganyikiwa tu, maana kila siku matatizo kwangu yalikuwa yanazidi. Mara ghafla mtoto alianza kulia tena. Ndipo nikachukua maziwa yake ya kopa na kisha nikachanganya na maji ya baridi, nikawa nahisi kwamba ni sahihi kumpatia, lakini kumbe sio. Yaani mpaka maji yachemshwe na yapozwe kidogo ndio mtoto anywe. Sasa nilivyomnyosha tu mtoto maziwa ya baridi, alikuwa anakataa kabisa huku akiwa anaendelea kulia. Maskini, mpaka sasa nikaanza kuhisi kwamba chumba chote kichungu, maana nilikuwa nampa maziwa hataki, Anazidi kulia tu. Nilipoona mtoto anazidi kulia na mimi nikaanza kulia ndani. Yaani wote tukaanza kulia. Dada mmoja mstaarabu kweli akaja na kisha kuzungumza. Pinda, naomba mtoto wako nimsaidie kubembeleza. Na kweli yule dada alimbeba yule mtoto na kisha kumtengenezea maziwa ya moto. Akanywa na kisha akatulia. Akamwogesha na kila kitu akafanya. Nami nikajifunza jinsi ya kulea mtoto kipindi hicho. Sasa nikaanza kuhangaika ikifika asubuhi, maana nilikuwa nashindwa kabisa kwenda kazini hata kutafuta pesa. Sikuwa na mtu wa kumwachia mtoto nyumbani. Nilifika kipindi nikaanza kwenda na mtoto kazini. Nikifika namtandikia chini analala, na kisha mimi naanza kuosha magari ya watu. Na muda ukifika nampatia maziwa, na mpaka baadaye sasa mtoto akawa amezoea. Sasa kutokana na kuhangaika kote kule ikabidi nimchukue mtoto kusudi nimpeleke kwa bibi yake amtunze. Maana kwa upande wangu hali ilianza kuwa ngumu zaidi. Ni kweli mama yangu alimkubali mtoto, alikubali kumtunza, maana niliamua kuwa mkweli kabisa kumweleza maisha yangu yote na matatizo yote yaliyonikuta. Lakini mama alichoniambia ni kwamba ile milioni 400 pamoja na wale majambazi waliovamia kule dukani yote ilikuwa ni mipango ya mke wangu. Na kwa kuwa ameshapata pesa basi ametoroka na kisha kuniacha mimi peke yangu nikiwa nahangaika kwenye shida. Ikabidi nimuulize mama. Mama, sasa kama Eluvila alikuwa na pesa, ni kwa nini ametoroka na kumwacha mtoto wake mwenyewe? Mama akazungumza. Mwanangu, sisi wanawake watu narubuniwa sana. Mimi nadhani amepata kijana wanayependana sana. Sasa huyo kijana nadhani ndio amemzuia asiende na mtoto. Niliumia sana kusema ukweli na kisha nikazungumza. Pia ni msaada wangu wote ule kwa Eluvila leo hii ndo anaiba mali zangu zote na kisha kuniacha nikiwa nataabika. Nilibaki nikiwa nalia tu mwenyewe. Siku moja nikiwa katika mihangaiko yangu, nilikutana na jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Juma. Juma alikuwa ni mmoja kati ya watu niliokuwa nafanya nao kazi ofisini kipindi cha nyuma. Akazungumza Juma, kaka, hapa nilipo natokea Mtwara. Hauwezi kuamini kabisa, nimemkuta mke wako huko na bwana mmoja hivi ana pesa balaa. Na huyo bwana na gari inayofanana kabisa na ile ambayo alishawahi kuwa gari yako. Alafu huyo bwana amekuwa maarufu sana huko kwa sababu ana pesa sana huko Mtwara. Anaitwa Bwana Paulo. Sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimesikia. Wewe Juma, unasema kweli ama unanitania? Akasema kwamba ndio. Yaani kama wewe unamjua Paulo, basi huyo ndo anayejivinjari na mke wako huko Mtwara. Nilikuwa najiuliza tu maswali, huyo Paulo alikuwa ni nani? Nilifikiria sana mpaka kichwa sasa kilianza kuniuma. Ndipo nilipokumbuka kwamba siku nilipokuwa nimeibiwa pesa na kisha kumpiga mke wangu, simu yake ilianza kuita. Na jina ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye simu ya mke wangu lilikuwa ni Paulo. Na kisha huyo Paulo aliposikia sauti yangu alikata simu. Nakumbuka pia aliyokuwa amenunua ile gari yangu kwenye mkataba alikuwa ameandikwa jina la Paulo. Alafu Juma alimtaja kwamba ni Paulo ndio alikuwa anakula maisha na mke wangu na ana gari kama langu. Moja kwa moja nikaanza kupata majibu kwamba mke wangu ndiye aliyefanya mpango wa pesa zangu kuibiwa na kufanya mpaka mimi sasa hivi nikiwa nimefirisika. Nikaanza kujisemea tu, sikubali. Ni lazima niwafuate Mtwara na ni lazima nilipize kisasi. Nilijiandaa na kisha nikasafiri bila kumwaga mtu yoyote mpaka nikafika Mtwara. Sasa ubaya zaidi, nilifika nikiwa sina hata pesa mfukoni. Kwa hivyo nikaanza kujishughulisha na masuala ya kuosha magari kwenye ofisi za watu, na kisha nikipata pesa na kula na kulipa nyumba za wageni nilipokuwa nakaa. Sasa siku moja wakati nilikuwa naosha magari, nikaliona lile gari kama langu kabisa nililokuwa nimemuuzia Paulo linakuja pale ambapo nilikuwa naosha. Nikajificha chini ya gari kusudi nione kama mke wangu yuko mle ndani ya gari. Sasa gari lilipofika Paulo akasimamisha, maana alikuwa anataka kuacha gari lioshwe kusudi wao waende kula lunch. Sasa Paulo alivyoshuka tu akaenda upande wa pili, akamfungulia mlango mke wangu Eluvila, huku mimi niko chini ya gari nikiwa nawachungulia tu. Paulo alipomfungulia Eluvila, wakati anambusu sasa ili waende kula hotelini, nikatoka chini ya gari kisha nikasema kwa nguvu huku nikiwa nalia, Eluvila mke wangu, kumbe uko huku. Ni kwa nini umetukimbia mimi pamoja na mtoto wako?
Kwa nini una roho mbaya kiasi hicho wewe mwanamke? Je, kitu gani kilitokea pale mara baada ya mimi kuzungumza hivyo mbele yao? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company.